Wanaanga wa Shenzhou 21 wanaendeleza utafiti muhimu wa safari za anga katika kituo cha Tiangong, na katika wiki iliyopita walitekeleza majukumu mbalimbali yakiwemo majaribio ya kisayansi, matengenezo ya kituo na ukarabati wa vifaa. Kwa mujibu wa shirika la anga la China, ujumbe huu ni muhimu kwa safari ndefu za anga na kuimarisha nafasi ya China katika utafiti wa anga duniani. Kikosi kinaundwa na kamanda Zhang Lu pamoja na wanaanga Hu Fei na Zhang Hongjiang ambao wamekaa angani zaidi ya miezi 3 na watasherehekea sikukuu ya mwaka mpya wa jadi wa Kichina wakiwa angani. Ndani ya moduli kuu, wanaanga walitumia mfumo wa mafunzo ya utambuzi kukamilisha majaribio ya utambuzi wa picha pamoja na jaribio la fisikia ngavu, yaani microgravity, wakikusanya data ya tabia kuchunguza athari za safari ndefu za anga. Wanaanga pia walishirikiana na roboti janja Xiaohang katika majaribio ya mahusiano ya kimaeneo na mwingiliano wa aina nyingi, wakichunguza njia za kuboresha ushirikiano kati ya binadamu na roboti angani. Vilevile walishiriki katika utafiti wa masomo wa misuli na mifupa wakati wa mazoezi, wakikusanya data kwa kutumia viisi vya shinikisho la nyayo na vifaa vya ultrasound, pamoja na kufanya majaribio ya nguvu kwenye viungo vya chini wakiwa na viatu maalum vinavyoiga mfumo wa viumbe hai. Kikosi hiki pia kilifanya majaribio ya EEG kubaini mabadiliko ya ubongo angani na kuangalia jinsi ubongo unavyojirekebisha kwenye mabadiliko ya mazingira. Aidha, walikamilisha kazi za fizikia ya mvuto mdogo, matengenezo ya mfumo unaosaidia maisha unaorejesha usafi na ukarabati wa kabini, na pia kubadilisha vifaa vya kushikilia miguu.